Kwa kila nitakayemtaja kwenye eneo hili. Moja, Wizara ya Afya, mshirikiane na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Rais Utumishi kufanya mapitio ya ikama ya wataalamu wa kada ya famasia ili kubaini mahitaji. Nataka tuone namna ya kufanya ili kuweka kipaumbele cha nafasi za ajira kwenye maeneo ambayo yana uhaba mkubwa wa wataalamu wa famasia. Haya ndio. Mbili, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, ongezeni udhibiti na upotevu wa dawa hususan kwenye vituo vya kutolea huduma za dawa vya umma. Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI, tumieni mifumo iliyopo katika kuziba mianya ya upotevu wa dawa vituoni na upatikanaji wa maoteo ya dawa sahihi kama ambavyo nimeeleza nilivyokuta kule Kasulu mkoani Kigoma. Tatu, wataalamu ambao ni nyewe huduma za dawa, boresheni maoteo ili kupunguza dawa za kuchina, dawa kuchina expire zilizopita muda. Kama mlivyosikia, serikali inatumia gharama kubwa kila mwezi kwa ajili ya ununuzi wa dawa, na dawa hizi nyingi ni zile zilizoisha muda. Kwa matumizi ya maboresho ya maoteo yatakayowezesha dawa hizo kutumika kwa kiwango kikubwa kabla ya kuchina au kabla ya kuexpire. Swala hili linaweza kutambulika kwa haraka sana na nyie mnapokuwa kwenye vituo vyenu, mnakagua kila dawa inayokuja na mnajua imetengenezwa lini, inaishia lini. Nawaomba sana kila mmoja atumie ethics za wanafamasia, maadili ya wafamasia, ya kwamba hutaruhusu kutoa dawa ambayo itamletea madhara mtumiaji. Hii ina maana kwamba wale ambao tayari mko kwenye huduma, msikubali kabisa, hata kama ni mwajiri kakuletea dawa zilizopita muda, wewe ukakubali kumuuzia mteja. Na ukiona hilo, hata kama umelazimishwa, toa taarifa za pembeni kwamba hapa mwajiri wangu kaigiza dawa na ametaka ziuzwe. Wewe kaa kimya, tutakuja tutashughulika naye. Kwa nini nimesisitiza eneo hili? Huyo ambaye anakuletea dawa wewe uzihakiki afu uzipitishe au uzitoe kwa wateja, kwa Watanzania, maana yake utakuwaua Watanzania. Anataka kuwaua Watanzania. Sasa tupe taarifa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wafamasia mtakuwa walinzi namba ni moja. Nne, tano, wamiliki wote wa maduka ya dawa, hakikisheni mnatoa ajira kwa wafanyakazi wenye weledi ili kudhibiti matumizi yasiyo sahihi ya dawa zetu yanayochangia usugu wa vimelea vya magonjwa ya kutumia dawa au tiba. Hili tutalifanyia kazi pamoja, kwa sababu tumeshasema kwa ndugu zetu wataalamu wa famasia, tunaamini mkishirikiana, wamiliki ambao ndio mnanunua dawa kuleta dukani, lakini pia wataalamu wetu ambao mnakagua dawa na kuhakiki na kutoa vibali kwa matumizi ya dawa hizo, tukibaini madawa yote ambayo yame expire itatusaidia sana. Sita, wataalamu wa dawa, toeni dawa kwa kuzingatia maadili ya taaluma ya pharmacy. Acheni kutoa dawa kiholela. Wakati huu tukiwa kwenye kampeni kwa watumiaji dawa watumie dawa walioshauriwa na daktari, basi nyewe wafamasia mtatusaidia kuanza kusimamia masharti ya kutoa dawa bila kuwa na maandishi ya daktari. Madhara tunayopata Watanzania ni makubwa kwa kuamua tu. Mtu anasikia kichwa anasema nipe Panadol. Umeandikiwa wapi? Nipe dawa fulani. Umeandikiwa wapi? Basi anasikia maumivu. Wapi? Dawa ziko wapi? Anasema dawa hizo hapo, naomba, najua zinauzwa shilingi fulani, nipe. Nyie kama wataalamu msikubaliane na yeyote anayekuja kununua dawa bila ya maandishi ya daktari. Na ndio kwa sababu Tulishauri wenye maduka ya dawa, ni bora kuwa na daktari hapa, afadhali hivyo, kwa sababu daktari ameruhusu na awe daktari aliyesomea na anatambulika na vyama vyake vya madaktari. Tunataka tunusuru afya za Watanzania, tunataka tuimarishe maadili ya taaluma yetu.
Hii hapo sasa, hii hapo sasa, hii hapo sasa.
Tunapoona Watanzania wanapinduka mwili kwa kula dawa ambazo hakuruhusiwa na daktari, sisi tunakuruhusu, tunakuona wewe uliyetoa kuwa nao umechangia katika hilo.
Afadhali daktari awepo. Sasa na nyie wakati huo mnajikaanga.
Na kwa kuwa mko kwenye mkutano, hii liwe ni ajenda mkaitilia mkazo kwenye mijadala yenu yote kwenye siku hizi tatu.
Nafikiri nielekeze kile chuo kinapatikana wapi cha
Lengo hapa ni kulinda afya za Watanzania
Chaku
theology, kile chuo.
dhidi ya madhara yanayoweza kusababisha
nikuelekeze.
Nafikiri unielekeze tu.
athari kwenye mwili na yanazuilika. Saba, Watanzania wenzangu, wakati umefika sasa wa kuacha kutumia dawa pasipo ushauri wa wataalamu wa afya.
Unajua kuna watu wanakula hela kirahisi bila majungu Bila majungu.
Nendeni katika vituo vya kutolea huduma za dawa, mpate vipimo kwanza, vipimo vitakavyotamka dawa ili upate pia na matumizi yake sahihi. Na wafamasia, simamieni kushauri wa Tanzania. Nyie muwe nambari moja kutoa elimu kwa Watanzania juu ya matumizi ya dawa sahihi. Amepimwa, lakini pia imeelezwa dawa hiyo na namna ya kuitumia. Hili nyie mtalisisitiza na najua mtaendelea na wajibu wenu kwa sababu ndio kazi yenu za kila siku. La mwisho, Wizara ya Afya, hii ya nane, Wizara ya Afya, kae pamoja na wamiliki wa zahanati, vituo vya afya, hospitali binafsi. Wekeni utaratibu mzuri wa kupokea wanafunzi wa taaluma ya famasia ili waweze kufanya mazoezi kwa vitendo kwenye maeneo yanayotoa huduma hiyo. Ni jambo jema sana kwa sekta binafsi kushirikiana na serikali katika kuandaa wataalamu hao ambao baada ya kuhitimu hutoa huduma kwenye vituo vyao hivyo. Kwa hiyo tusingependa kusikia kwamba wasomi wetu wamekosa mahali pa kufanyia field. Kuanzia wizara upo, lakini sekta binafsi zipo na wewe una mamlaka nao. Kaeni, kila mwenye zahanati, kituo cha afya, hospitali na hizo zetu za serikali zote hizo, hawa wanapomaliza, wanapofikia kiwango cha kwenda kufanya field, wasikose maeneo ya kufanyia field yao ili waweze kuboresha. Mamlaka husika ifanye ufuatiliaji na kudhibiti maduka, vituo vya kutolea dawa kutumika kutoa tiba au kulaza wagonjwa bila ya uthibitisho. Ili nalo. Kwa ndugu wa famasia, nimezungumza sana, lakini yote ni muhimu kwa sekta ya afya, lakini muhimu pia kwenu nyinyi. Sasa nimalize kwa kuwapongeza sana viongozi na wanachama wote wa Chama cha Wafamasia Tanzania. Huu mkutano umepata mafanikio makubwa, lakini kama nyie wote nyie ni wanachama wa chama hiki, na najua wengi mko wengi, wengine wameshindwa kuja, niunganishe kwenye maadili. Waajiri, iwe serikali iwe sekta binafsi, kama huyo mfamasia huyo ni mwanachama anatambulika na yuko sehemu ya hao, siku ya mkutano lazima aje hapa. Waziri ni muhimu sana kwa mfamasia wetu, aje hapa, aje kubadilishana mawazo na wenzake, aje kupata uzoefu mpya, lakini aje kuchangia kueleza mafanikio anayoyapata, aje kuchangia kueleza changamoto anazokutana nazo, ili iwezeshe chama cha wafamasia kufanya marekebisho kwenye profession hii ambayo itamwezesha yeye kufanya kazi kwa ubora zaidi. Na kwa hiyo kila mwajiri anawajibika kumsafirisha, kumleta hapa kuhudhuria mkutano, na Wizara ya Afya mfuatilie mwenendo wa wafamasia kuhudhuria vikao vyetu. Nataka nimalize kwa kuendelea Kwamba serikali itafanya kazi kwa ushirikiano na nyie wanafamasia Tanzania, na mimi nataka niwahakikishie kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya ushiriki wenu kwenye sekta ya afya, lakini pia itaweza kufanya mapitio ya sheria na kanuni zote zinazokwaza utendaji kazi wenu. Lakini pia tunaangalia, nataka tuwahakikishie watu wa sekta binafsi kwamba serikali itafanya kazi pamoja na nyie sekta binafsi, na wao mnamiliki zahanati, mnamiliki vituo vya afya, lakini pia mnafanya kazi ya utoaji wa dawa, lakini pia mnasimamia kwenye viwanda vya uzalishaji. Maeneo yote haya serikali itafanya kazi na nyie. Na Mheshimiwa Rais Hezekia, nataka nikuhakikishie kwamba serikali iko pamoja na wewe, milango yenu iko wazi. Pale wakati wote unapopata jambo ambalo linahitaji utatuzi wa papo kwa papo, usisite, wizara iko wazi, na ikishindikana basi nenda hata kwa waziri mkuu, yuko wazi kwa ajili yako. Baada ya kusema haya sasa, unajua wanasiasa tuna mwisho, alafu mwisho, alafu mwisho kabisa. Sasa ni mwisho kabisa. Nataka nitangaze rasmi kuwa mkutano mkuu wa Chama cha Wafamasia Tanzania wa mwaka 2024 ambao unafanyika hapa jijini Dodoma, mkoani Dodoma, umefunguliwa rasmi. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu safi. Naomba tupige makofi mengi tufurahie kwa muda. Asante sana.